Mzigo unaanza katika hili jengo bwana. Katika hili jengo bwana, hili jengo ni kubwa mno. Yaani kwamba hili jengo wanakaa watu tofauti tofauti ndani ya hili jengo. Lakini hao watu huwa wanafanya shughuli zao zote za kijamii ambazo mtu anatakiwa kupata. Yaani namaanisha ndani ya hili jengo kuna vitu vyote ambavyo binadamu anahitajika kupata. Lakini cha ajabu ndani ya hili jengo huruhusiwi kutoka nje, yani wana sheria zao, kwa sababu ukitoka nje basi unakufa. Yani wamewaaminisha watu kwamba ukitoka nje ya hili jengo basi moja kwa moja wewe unapoteza maisha, kwa maana huko nje kuna hali ya hewa tofauti na ya huku ndani. Kwa hiyo hao watu wanakaa ndani, hawajui waliingia vipi na hawajui huko nje kuna nini. Kwa hiyo wao ni wapo wapo tu ambao wanafuatilia sheria hizo zilizowekwa na viongozi ambao wanaoliongoza ili jengo. Umeona eh? Sasa mimi sitaki nikuchoshe wala usinichoshe. Kama hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe, pia ucomment na kulike, usisahau vile vile kushare. Oh yeah. Hapa tunakutana na huyu mwamba bwana. Huyu mwamba ni nani? Huyu mwamba anaitwa Sam. Sam ni askari katika hili jengo ambalo watu wanaishi, lakini Sam na yeye anaishi na mke wake ndani ya hili jengo. Umeona? Yani Sam anaishi na mke wake katika hili jengo. Huyu mke wake bwana anaitwa Alison. Umeona? Sasa Sam wapo katika harakati za kupata mtoto yeye na mke wake. Kwa hiyo wanaamua kwenda kwa dokta ili watoe kifaa cha uzazi wa mpango ili wapate watoto. Umeona? Sasa katika hili jengo bwana, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, yani kuhusu chochote kile unachokihitaji basi unapata ndani ya hili jengo. Lakini hawa watu hawajui wameingia vipi, hawajui watatoka lini wala nini, na hawajui nani aliyejenga hili jengo. Sasa huyu mke wake na Sam ana rafiki yake mmoja hivi ambaye huyu jamaa ni mtaalamu sana wa makompyuta. Kwa hiyo siku hiyo moja alipigiwa simu na huyu rafiki yake kwamba aende ofisini kwake kutokana na kuna vitu amevigundua. Sasa mke wake na Sam bwana ikabidi afike moja kwa moja mpaka kwa huyo rafiki yake. Umeona eh? Sasa alipofika kwa rafiki yake, rafiki yake naye akampokea akamwambia, bwana, hapa kuna drive nimeipata, lakini hii drive sijui ndani kuna nini, hivyo nimekuita ili mradi tuangalie. Umeona? Sasa wakati wanaendelea kuangalia vile vitu na kuangalia na kuangalia na kuangalia, wanakuja kugundua kwamba kuna chemba ambazo zinatoka nje zinaingia ndani, ambavyo hivyo vitu wao hawavijui na hawajawahi kuambiwa na mtu yoyote. Umeona eh? Mke wa Sam ataacha kukagua kwa sababu anapoendelea kukagua ni kosa kubwa mno, wanaweza wakaja kuhukumiwa kwa makosa kama hayo. Kwa hiyo wanaogopa na kuondoka nyumbani kumwacha ule mshikaji wake akiwa anaendelea na uchunguzi. Lakini mke wa Sam toka arudi nyumbani akawa mtu wa tofauti, ni mtu ambaye mwenye mawazo kwamba kuna vitu vinaendelea ambavyo watu wa mule ndani hawavijui, hivyo kama kuna vitu wanafichwa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye mwenye mawazo na kuonekana mtu wa tofauti. Anarudi nyumbani huku akiwa na mawazo sana. Sam anashangaa mke wake kwa nini ni mtu mwenye mawazo mno, lakini mke wake anakuwa anafikiria vile vitu alivyoviona kule, japokuwa hakutaka kuendelea kuangalia. Lakini cha ajabu bwana, anakaza moyo na kusema ngoja nirudi kule kule kwenda kuangalia kinaga ubaga ni nini kinachoendelea, maana tunahisi kuna vitu tunafichwa. Oh yeah. Basi bwana, mke wa Sam anarudi tena kwa yule rafiki yake na kuanza kupekua vile vitu, wanaanza kukagua. Sasa wanavyoendelea kukagua, wanakuja kugundua kwamba nje kumbe kuna maisha yanaendelea. Yaani nje kuna maisha yanaendelea tofauti na walivyoambiwa. Umeona? Sasa mke wa Sam anakuja kugundua kwamba oh, kumbe katika hili jengo tunafichwa, lakini kumbe kuna vitu vinaendelea nje na hatutakiwi kutoka nje, maana wanatuongopea kwamba tukitoka nje tunakufa. Basi bwana, mke wa Sam anarudi nyumbani na anakuwa mtu mwenye stress sana, kwa sababu moja, anataka kuzaa mtoto, pili, na anataka kuwa huru na maisha yake, yani amechoka kukaa mule ndani. Sasa kuna hii siku Sam akaamua mtembelee mke wake kazini, na kufika kazini akamkosa mke wake, akaambiwa mke wake ametoka. Akauliza kwa nini ametoka, akaambiwa kwamba mke wake amesema hajisikii vizuri, anaumwa, ametoka. Sam moja kwa moja akawa na mashaka na mke wake, ikabidi arudi nyumbani kwenda kumwangalia mke wake. Na kweli bwana, anaenda nyumbani kwenda kumwangalia mke wake, anamkuta mke wake yuko nyumbani, lakini mke wake akiwa analia, akiwa na huzuni, huku damu zikimtoka. Anamuuliza kwa nini umefanya hivi, kwa nini unalia, shida ni nini? Mke wa Sam bwana anaanza kumfungukia Sam, bwana, mimi ninachotaka ni kutoka nje ya hili jengo kwa sababu hawa watu siwaamini, hawa watu wanatuongopea kwamba tukitoka nje tunakufa, na wakati nje kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi bwana nataka nitoke nje ya hili jengo. Pia wakati tunaenda kwa yule daktari kutoa uzazi wa mpango, Yule daktari bwana alituongopea. Yule daktari hajatoa kile kifaa cha uzazi wa mpango, alitoa bali alijiwekea kingine. Ina maana kwamba haturuhusiwi kuzaa humu ndani. Kwa hiyo mahangaiko yetu yote yatakuwa ni bure tu kwamba haturuhusiwi kuzaa humu ndani. Kwa hiyo mimi naomba nitoke nje. Umeona? Sasa Samu anakimbia moja kwa moja kwa daktari, anahisi kama mke wake amechanganyikiwa hivi, anaenda kumuita daktari aje kumcheki mke wake. Kimbia moja kwa moja kwa daktari, anahisi mke wake labda akachanganyikiwa. Umeona? Na daktari naye wakati anaenda kumchukua daktari, wanakuja pale wanamkuta mwanamke hayupo. Mwanamke anaenda kuambia wenzake, jamani, huku tunaongopewa, humu ndani tunaongopewa, nje kuna maisha mengine yanaendelea, tutokeni nje jamani. Sasa ukiongea tu swala la kutoka nje ni kosa kisheria. Kwa hiyo utahukumiwa. Katika kuhukumiwa kwao wanakutoa nje, kuna mavazi wanakuvisha, umeona, na wanakutoa nje, na ukitoka nje basi usurvive. Ukitoka nje unakufa, kwa sababu watu wote wanajua kwamba nje kuna hali ya hewa ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ukitoka moja kwa moja unakufa. Kwa hiyo watu wote wanaishi ndani ya jengo. Sasa mke wake na Samu anang'ang'ania kutoka nje na watu wanamkamata na kumkamata, anahukumiwa bwana kutoka nje. Umeona bwana, huyu mtu bwana kwa vile anang'ang'ania kutoka nje na sisi tunamtoa nje. Samu analia sana kwa sababu Samu ni polisi na mtu ambaye anasimamia sheria katika hilo jengo. Basi bwana, mke wake na Samu moja kwa moja anafungwa na kuvishwa yale mavazi ambayo watu wote ndani mule wamejikusanya, wanamwangalia mke wa Samu akiwa ametoka nje, wakiwa wanamwangalia kupitia skrini kwamba atasurvive. Sasa wakati anatoka nje, anatembea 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 anatembea, mwisho wa siku anaishiwa na nguvu, anadondoka. Umeona? Sasa akiishiwa na nguvu na kudondoka, basi moja kwa moja anaonekana amekufa, yani kwamba ameshindwa kusurvive kutoka nje. Umeona? Yani ametoka nje, amekumbana na hali ya hewa ambayo sio nzuri, anakufa. Samu analia sana kwamba mke wake angemsikiliza huenda yasingemtokea yote hayo. Umeona? Sasa moja kwa moja movie inakuja baada ya miaka miwili. Ya miaka miwili Samu amekaa bila mwanamke wake na kuwa na huzuni. Mke wake amekufa baada ya kutoka nje. Samu ameshindwa kuvumilia na anataka na yeye atoke nje amfuate mke wake. Huenda mke wake ni mzima, kwa sababu mke wake alikuwa anamwambia nje kuna maisha, watu wanaendelea, lakini humu ndani wanatuongopea. Umeona? Asa Sam bwana kukaa ndani ya miaka miwili bila mke wake anakuwa na wasiwasi, na yeye anasema huenda mke wangu alikuwa anasema ukweli kwamba nje kuna maisha ya watu wanaendelea, na mimi nimemiss, na mimi nataka nimfuate mke wangu. Kiufupi na yeye Sam anataka kutoka nje. Umeona eh? Sam anatangaza kwamba jamani, na mimi nataka nitoke nje. Hivyo basi kuna sheria kama kawaida. Sam na yeye anaandaliwa maandalizi ya kutoka nje, kuna mavazi na yeye anavishwa, umeona, ili atoke nje. Sasa Sam akitoka nje anakuja kuona sasa, tunamuona Sam sasa akiwa nje, tunamuona kwamba kuna ndege, kuna baadhi ya vitu vinaendelea, vitu vizuri ambavyo tofauti na walivyokuwa wanaambiwa. Umeona, kumbe nje kuna maisha mengine yanaendelea. Umeona? Sasa Sam kabla hajapiga hatua vizuri, na yeye anashangaa, anajisikia kizunguzungu na kudondoka chini. Umeona eh? Sasa mimi sitaki nikumalizie uondo mzima. Wewe cha kufanya itafute hii movie. Hii movie bwana inaenda kwa jina la Silo. Inaenda kwa jina la Silo. Hii movie inaitwa Silo. Ni mfumo wa season. Hao ni wazungu ndugu zangu. Hii movie ni mfumo, imeenda mfumo wa season. Kwa hiyo bwana, mimi sitaki nikuchoshe wala usinichoshe. Itafute hii movie inaitwa Silo na imani utaipenda. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, umeona, ili uweze kupata video zingine ambazo mimi nakuwekea. Na mimi mwenyewe si mwingine, naitwa Prince Nadi, ukipenda niite Nadi. Oh yeah.